Karibu kwenye muhtasari wetu wa majukwaa ya AI yasiyohitaji uandishi wa msimbo. Leo tunachunguza jinsi gani vifaa hivi vya ubunifu vinabadilisha ulimwengu wa teknolojia, vikimwezesha mtu yeyote kutengeneza program, huduma na michakato inayotumia AI na hata timu za mawakala wa AI. AI imewezesha wasio na ujuzi wa program kutengeneza program, huduma na bidhaa za AI kwa ajili yao wenyewe au kwa ajili ya wengine. Wale wanaoweza kujifunza kutumia majukwaa yasiyohitaji msimbo wana nafasi ya kuongeza uwezo wao wa AI na kuwa wafanyakazi wenye thamani zaidi au hata kuanzisha kazi mpya yenye malipo mazuri inayolingana na enzi ya AI tunayoingia sasa. Kwanza, tutaangalia baadhi ya majukwaa bora yasiyohitaji msimbo ambayo ni muhimu kwa kutengeneza program na michakato ya biashara au uchambuzi. Kisha tutaangazia baadhi ya majukwaa yasiyohitaji msimbo ambayo ni muhimu hasa kwa kutengeneza mawakala wa AI na kuchunguza sifa zao za kipekee. Tuchunguze majukwaa ya AI bila msimbo kwa program, mifumo ya biashara au uchambuzi. Fusion hiyo ni zana ya kutengeneza program inayotumia AI ambayo inaweza kutengeneza program zinazofanya kazi ndani ya dakika chache. Inafaa kabisa kwa kutengeneza program za huduma za program mtandaoni, yani SaaS, kama vile mifumo ya usimamizi wa uhusiano na wateja CRM au zana za usimamizi wa miradi. Fusion inatumia teknolojia ya mifano mikubwa ya lugha na inaunganika vizuri kabisa na mifumo iliyopo tayari. Bubble.io inatoa kiolesura cha kuburuta na kudondosha kwa ajili ya utengenezaji wa programu za tovuti na simu. Inafaa sana kwa kuunda vipengele vinavyoendeshwa na AI kama vile roboti za gumzo au zana za uchambuzi wa utabiri. Bubble.io inatofautishwa na uwezo wake mkubwa wa usimamizi wa hifadhi data na ujumuishaji wa wahusika wengine. Clappia huendesha michakato ya biashara. Inatumia AI katika uchanganuzi wa picha na utengenezaji maudhui. Inafaa kwa kujiendesha mifumo ya kazi kwenye ukaguzi au ukusanyaji data. Graphite imeundwa kwa ajili ya kujifunza mashine bila msimbo. Inatoa templates zilizojengwa tayari kwa ajili ya kuunda mifumo ya kujifunza kwa mashine na ni bora kwa uchanganuzi wa utabiri katika maeneo kama vile biashara ya mtandaoni au kuzuia wateja kukwama. Google Cloud AutoML. Jukwaa hili hutoa mifumo iliyofunzwa mapema kwa ajili ya utambuzi wa picha na usindikaji wa lugha asilia. Inafaa kwa matumizi ya kiwango cha biashara kama vile uchunguzi wa kimatibabu au ugunduzi wa ulaghai. Program kutoka Google. AppSheet huunganishwa na Google Sheets na vyanzo vingine vya data na kuifanya iwe bora kwa ajili ya kujenga programu za uendeshaji kama vile usimamizi wa vifaa au mifumo ya ufuatiliaji wa hesabu. Hebu tuangalie baadhi ya programu halisi. Mmiliki wa biashara ndogo anayetumia Fusion IO kuunda mfumo maalum wa CRM. Timu ya masoko inayotumia Bubble.io kutengeneza chatbot kwa ajili ya huduma kwa wateja. Kampuni ya utengenezaji inayotumia Clappia kwa ukaguzi wa udhibiti wa ubora na biashara ya rejareja inayotumia Graphite Note kwa utabiri wa mauzo. Katika sehemu hii tutaangalia jinsi majukwaa yasiyo na msimbo yanavyoweza kutumika, sio tu kuunda wakala mmoja wa AI, bali pia kupanga timu za mawakala wa AI wanaoshirikiana kutimiza kazi ngumu. Majukwaa haya yanawawezesha watu binafsi na biashara kugeuza kazi kuwa automatiki, kutatua matatizo na kutoa suluhisho bunifu. Yote haya bila kuandika hata mstari mmoja wa msimbo. Fusion inairahisisha utengenezaji wa mawakala wa AI waliobinafsishwa. Kwa kutumia kiolesura chake rahisi, watumiaji wanaweza kubuni mawakala kwa kazi kama huduma kwa wateja au usimamizi wa miradi kwa kutumia maelekezo rahisi. Hatua zinajumuisha kujisajili, kuchagua kiolezo na kubinafsisha kwa kutumia Gen kabla ya kutumia wakala. Mfano ni kupeleka wakala wa AI kuendesha kazi zinazojirudia kama kupanga barua au kusasisha mifumo.
Bubble.io inawawezesha watumiaji kutengeneza mawakala wa mazungumzo kwa kuunganisha API kama OpenAI. Kiolesura chake cha kuburuta na kudondosha kinarahisisha kubuni mtiririko wa kazi kwa ajili ya msaada kwa wateja, roboti au wasaidizi wa masoko. Hatua zinajumuisha kufafanua mtiririko wa kazi, kusanidi miito ya API, kubuni miolesura ya mtumiaji na kufanya majaribio ya kina. Mfano wa matumizi ya kawaida unaweza kuwa kutengeneza roboti ya mazungumzo inayoshughulikia maswali yanayoulizwa mara kwa mara kwenye tovuti au programu yako. Vertex.ai ya Google Cloud. Vertex AI ni bora kwa kutengeneza mawakala wa mazungumzo wa kiwango cha biashara. Inawawezesha watumiaji kufundisha mifano na kupeleka suluhisho zinazoweza kupanuka kwa kazi kama usimamizi wa hesabu au uchambuzi wa utabiri. Vipengele muhimu ni maagizo ya lugha asilia, muunganiko na mifano ya msingi ya Google na usalama wa kiwango cha biashara. Mfano wa matumizi ya kawaida: kuunda wakala anayechambua mwenendo wa soko na kutoa maarifa yanayoweza kutekelezwa. Crew AI inabobea katika kuratibu mawakala wengi wa AI kushirikiana kwenye kazi ngumu. Kwa mfano, timu ya mawakala inaweza kufanya kazi pamoja kwenye utafiti, utengenezaji wa maudhui, ukuzaji wa program au msaada kwa wateja. Mfano wa matumizi ya kawaida unaweza kuwa timu ya mawakala inayoshughulikia uzinduzi wa bidhaa kutoka mwanzo hadi mwisho. Wakala mmoja anachambua data ya soko huku mwingine akiandaa maudhui ya matangazo. Relevance AI inawawezesha watumiaji kuunda wafanyakazi wa AI ambapo mawakala wanafanya kazi kiotomatic kama vile kufupisha taarifa au kutengeneza ripoti. Vipengele muhimu ni pamoja na muunganiko na majukwaa kama HubSpot na Salesforce pamoja na template za kuwezesha utekelezaji wa haraka. Mfano wa matumizi ya kawaida, timu ya mawakala inaweza kushughulikia maswali ya wateja huku ikipeleka kesi ngumu kwa wafanyakazi wa kibinadamu. Mfumo wa AutoGen wa Microsoft unawawezesha watumiaji kubuni mifumo ya mawakala wengi inayoshirikiana bila matatizo. Kwa mfano, mawakala wanaweza kupanga likizo, kuboresha usafirishaji wa bidhaa au kutatua matatizo ya programu kwa ushirikiano. Mfano wa matumizi ya kawaida ni kujenga timu ya mawakala ambapo mmoja anafanya utafiti kuhusu maeneo ya likizo, bei na kadhalika. Mwingine anashughulikia mipango ya usafiri, uhifadhi wa hoteli na kadhalika, huku wakala wa tatu akitambua vivutio vya utalii vya eneo husika na kuandaa ratiba mbadala kwa kipindi kinachohitajika cha kukaa. Ikiwa una nia ya kuchunguza majukwaa mengine yasiyohitaji ujuzi wa program kwa ajili ya kujenga mawakala wa AI, hapa kuna chaguo zaidi za kuzingatia. Microsoft Power Platform ni seti ya zana za kiwango cha chini cha program ikijumuisha Power Apps, program za biashara maalum na Power Automate kwa ajili ya kurahisisha mtiririko wa kazi. Zapier, jukwaa maarufu lisilohitaji ujuzi wa program linalowawezesha watumiaji kurahisisha mtiririko wa kazi kwa kuunganisha program mbalimbali za mtandaoni na kuruhusu utengenezaji wa mtiririko wa kazi otomatiki. Pega Infinity, jukwaa linalotumia AI linalotoa zana za ushirikishwaji wa wateja na otomatiki ya michakato ya kidijitali likiwawezesha watumiaji kubuni program kwa kutumia kiwango kidogo cha uandishi wa program. Miaoda ya Baidu, jukwaa la kutengeneza program bila ujuzi wa program, kuruhusu watumiaji kuunda program bila utaalamu wa kuandika msimbo iliyounganishwa na uwezo wa hali ya juu wa AI. Noloco huwawezesha watumiaji wasio wa kiufundi kujenga programu za biashara bila kuandika msimbo, ikizingatia urahisi wa matumizi na ubinafsishaji. ALLP ya majibu ya Openao, kifaa cha msanidi programu kilichoundwa kusaidia kuunda mawakala wa hali ya juu wa AI wenye uwezo wa kufanya kazi ngumu bila kuingilia kati kwa moja kwa moja na mwanadamu. Magari. Jukwaa hili la AI chatbot limeundwa kwa ajili ya kuzalisha wateja wapya na usaidizi kwa wateja na ni bora kwa biashara za mtandaoni zinazotaka kuongeza mauzo kwa juhudi ndogo. Ardhibot. Kijenzi hiki cha chatbot kisicho na msimbo huunda uzoefu shirikishi wa gumzo unaohisi kama kuzungumza na mtu halisi. Gumzo nyingi imeundwa kwa ajili ya uuzaji wa mitandao ya kijamii na inaruhusu ujenzi wa vibodi vya gumzo otomatiki kwa ajili ya Facebook, Messenger, Instagram na WhatsApp. Mtiririko wa sauti huwezesha uundaji wa vibodi vya gumzo vinavyotumia akili bandia na wasaidizi wa sauti kwa programu kama vile Alexa, Google Assistant na hata tovuti yako mwenyewe.
Relay Program inaweza kuunganisha programu nyingi ili kurahisisha mtiririko wa kazi, kuendesha kiotomatiki kazi zinazojirudia na kuongeza tija kwa kutumia otomatiki inayoendeshwa na AI. Bizway inakuwezesha kuendesha kiotomatiki kazi kama vile SEO, uandishi wa maudhui, uchambuzi wa kifedha na hata utafiti wa washindani kwa kutumia mtiririko wa kazi unaoendeshwa na AI, na inafaa sana kwa wajasiriamali wa kujitegemea na wamiliki wa biashara ndogo ndogo. Majukwaa haya yameangaziwa kwenye video mbalimbali za YouTube zikitoa mapitio ya kina na mafunzo ya kukusaidia kuanza. Kuchunguza rasilimali hizi kunaweza kukupa maarifa muhimu kuhusu jinsi kila jukwaa linavyoweza kutumika kujenga mawakala wa AI bila ujuzi wa usimbaji. Hebu tuangalie mifano ya kawaida ya jinsi timu za mawakala wa AI zinavyoweza kubadilisha mtiririko wa kazi. Wakala mmoja anashughulikia maswali yanayoulizwa mara kwa mara, FAQs, huku mwingine akipeleka maswala ambayo hajatatuliwa pamoja na muktadha wake. Katika kampeni za masoko, wakala mmoja anaandika barua pepe zilizobinafsishwa, huku mwingine akichambua viashiria vya utendaji wa kampeni. Katika usaidizi wa usimamizi wa miradi, wakala mmoja anagawa majukumu na kusasisha ratiba, huku mwingine akituma vikumbusho na kufuatilia maendeleo. Mipangilio hii ya ushirikiano haiokoi muda tu, bali pia inaongeza ufanisi katika shughuli za biashara. Majukwaa ya AI yasiyohitaji usimbaji yanatoa fursa sawa kwa teknolojia. Yanaruhusu watu binafsi na biashara kutumia nguvu ya AI bila kuhitaji ujuzi mkubwa wa usimbaji. Iwe unataka kugeuza michakato kuwa ya kiotomatiki, kuunda programu mahiri, kuchunguza uchambuzi wa utabiri au kujenga mifumo ya wakala mmoja au wengi, kuna suluhisho lisilohitaji usimbaji linalokufaa. Vifaa hivi vinafanya uwezo na nguvu ya AI kupatikana kwa kila mtu, kuanzia mtu mmoja, makundi ya marafiki, biashara ndogo ndogo hadi makampuni makubwa. Kumbuka, majukwaa mengi kati ya haya yanatoa majaribio ya bure au kozi za wanaoanza, na mengi yameelezewa kwenye video za YouTube. Hivyo usisite kuchunguza na kupata kile kinachokufaa kulingana na mahitaji yako. Wafanyakazi wa maarifa waliopoteza ajira, wahitimu wasio na kazi na wengine wanaweza kujijengea taaluma zenye malipo mazuri kwa kusaidia biashara za hapa nchini kuingiza AI kwenye shughuli zao kwa gharama nafuu. Tuko tayari kusaidia kuanzisha uhusiano kati ya wale wanaotengeneza bidhaa na huduma za AI na wale wanaoweza kuzitumia ili manufaa yafikie pande zote mbili. Kwa wale wanaotamani kuchimba zaidi katika ulimwengu huu wa kuvutia na kuchunguza uwezo wa mabadiliko wa A na jinsi wanavyoweza kunufaika na A, sehemu nzuri ya kuanzia ni tovuti ya globalai.solutions. Hii inatoa ushauri wa bure, viungo na taarifa kuhusu rasilimali mbalimbali. Hii inajumuisha taarifa mpya kuhusu maendeleo ya hivi karibuni na mafunzo yanayopatikana kwa makundi tofauti ambayo yataathiriwa zaidi na AI. Tovuti hii inatoa vitabu vya bure vinavyoweza kupakuliwa kuhusu AI kwa kila kundi tofauti. Inaonyesha jinsi wanavyoweza kutumia AI kuongeza kipato chao na kustawi. Vitabu hivi vinapatikana kwa lugha nyingi, hivyo kufanya taarifa na mwongozo upatikane kwa hadhira ya kimataifa ya zaidi ya watu bilioni 6. Kwa wale wanaopendelea kujifunza kwa njia ya kuona, mfululizo wa video za @Grandad999 kwa Kiingereza kwenye YouTube na kwenye chaneli za dada za @Grandad999 kwenye YouTube kwa lugha mbalimbali unatoa taarifa na mwongozo wa ziada kwa watazamaji katika lugha zao wenyewe. Hizi zinatoa taarifa za kisasa kadri mapinduzi ya AI yanavyoendelea, ili watu wawe tayari na waweze kunufaika zaidi wakati wimbi la AI litakapofika nchini mwao. Tafadhali penda, shiriki na jisajili kwenye chaneli za @Grandad999 kwa Kiingereza na lugha nyingine. Hii itakupa fursa ya mapema kupata maarifa mapya kutoka kwa watafiti wakuu wa AI na wataalamu wa teknolojia kuhusu maendeleo ya AI, athari zake zinazoweza kutokea na nini unaweza kufanya ili kustawi katika enzi ya AI.